Wamezidi kutoa hisia zao kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu wa kutaja ada za nyumba za bei nafuu kama kinyume cha sheria. Kaunti ya Embu, wengi wa wakazi walikuwa na haya ya kusema.
Kwa hivyo vile koti ilisimamisha, nimefurahi mimi kama mkaaji wa Embu. Nafikiri hata wafanyikazi wenye wanafanya kazi kwa maofisi, hata sisi watu ya jua kali, hata hao wamefurahi sana, na koti isimame na msimamo, na hivyo na hiyo ndio sheria imewafanya wakae huku. Kwa hivyo wasimame hivyo hivyo, na Mungu awabariki sana.
Maoni yangu ni hii, mambo ya nyumba kujengwa, watu wakatwe ushuru. Sisi tunasema please, please, atuonee huruma, watu wasikatwe ushuru sababu ya manyumba.
Ningependa kusema kwamba kupitia uamuzi wa mahakama ya juu katika taifa hili letu la Kenya hapo jana kuhusiana na ile ushuru ya kujenga nyumba katika taifa hili letu la Kenya, nafikiri hii ni pigo kubwa kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto.
Watu kukatwa pesa ya nyumba ambayo ilikuwa imepitishwa bila wananchi kuhusishwa ama kufanyiwa public participation ili tuseme tungetaka aje kama wananchi. So vile imesimamishwa, mi naona ni vyema hivyo, na kama itakuja kuwekwa tena, wananchi waulizwe kwanza, ndio wakuwe part and parcel wa kusema vile wanataka hiyo mambo iendelee.
Kwa hiyo issue ya hiyo levy ya housing, nasema kwamba serikali inafaa iachane na hiyo maneno ya housing levy, sababu kitu ya kwanza, koti ilisema kwamba hiyo project ina target only a specific group of people ambao ni employed. Au wenye kama mimi mwenye sija employed na serikali sitaweza kulipa hiyo housing levy. Again, kuna watu wengine ambao wana retire maybe after 2 years, 3 years. Serikali haina ile plan yao wataweza kubenefit na hii mpango ambao wameweza kuleta. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba hii housing levy itupiliwe mbali na serikali itafute tax kwa njia.